Lakini leo halmashauri wanapopewa hizi hela zikaingia, wamekuwa ni wagumu sana kurudisha asilimia kwenye vijiji. Maana hata ukienda kwenye vikao vya ODC karibia kata zote zinalalamika masuala ya asilimia.
Licha ya serikali za vijiji wilaya Mafia kukusanya mapato halmashauri kwa uadilifu, lakini bado wamekuwa wakikumbana na changamoto kubwa ya kurudishiwa asilimia 12 za vijiji, hali ambayo inawapa wakati mgumu katika kuendesha shughuli zao za kimaendeleo. Wakielezea kwa undani suala hilo, miongoni mwa wenyeviti wa vijiji wamesema baadhi ya vijiji ni mwaka mzima sasa hawajawahi kuingiziwa asilimia 12 licha ya kuwa fedha hizo wanakusanya na kuzifikisha kwa wakati.
Ukipata taarifa sema kwamba halmashauri tayari kwamba inakusana vizuri tu mapato yake, inakusana vizuri tu, lakini sasa kinachoshangaza kwamba kwa nini sasa asilimia 12 hairudi, na kama tunakusana, na kama ni kweli ile fedha ipo katika sheria asilimia 12 kurudi kijijini, kwa nini inashindikana hii hatua?
Hata serikali zetu za vijiji uendeshaji wake inakuwa mdogo, una tabu. Wale watendaji wetu wanakosa hata peni, wakati mwingine karatasi za kuandikia taarifa mbalimbali inakuwa usumbufu. Yote inachangiwa na ukosefu wa asilimia 12. Tunaiomba halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia ifanye hima hima kutufikiria usumbufu huu tunaopata kwa asilimia 12. Tunaiomba sana itufikirie kuturejeshea zile asilimia zetu 12 ili tuweze kutatulia matatizo yetu ya serikali zetu za vijiji.
Mweka hazina wa wilaya Mafia Amina Kipindura ameweka wazi ya kuwa wanatambua kuwepo kwa madeni hayo, lakini kwa sasa wanakumbana na changamoto kubwa kulipa madeni ya nyuma kwenye vijiji ambayo yalikuwa yapo nje ya bajeti ya mwaka huu, pamoja na kutumia fedha nyingi katika mbio za mwenge, jambo ambalo limepelekea hadi sasa kutomaliza madeni hayo.
Kingine, waheshimiwa madiwani, sisi wenyewe tumeajiri watumishi ambao tunalipa kwa kutumia mapato ya ndani. Watumishi hao ndio hao hao tunalipa kila mwezi. Kwa hiyo tunaangalia kile kinachowezekana tunalipa, na hata hivyo tumelipa madeni mengine ya nyuma ya vijiji ambayo yalikuwa hayapo kwenye bajeti ya mwaka huu.
Mohamed Hussein ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Mafia, ameahidi kuanzia mwezi huu wa sita watapunguza madeni hayo kwenye vijiji vyote vya wilaya Mafia kadri watakavyoona inafaa, na wanatambua kuwa kutorudisha kwa wakati fedha hizo kwenye vijiji inapelekea tatizo kubwa la uendeshaji wa shughuli za kimaendeleo.
Deni hili, mwenyekiti, tutalipa kuanzia mwezi huu, tutapunguza deni katika vijiji vyote, na huo mwaka wa fedha ambao tutakaovuka nao, maana yake kwenye vitabu vyetu tutavuka na hili deni. Tutatambua kwamba halmashauri ina commitment ya kuweza kupunguza deni hili la hivi vijiji vyetu, na naamini wazi kwamba shughuli za msingi zinafanywa kule kwenye ngazi.